Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-Mawla al-Mawjud, الرب الكريم المقصود، الذي من على العباد بالجود قبل الوجود، والصلاة والسلام على خير مولود سيدنا الحبيب محمد صاحب الكرم والجود، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته وعاش على دستوره، ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم يجف فيه العود. وبعد، mahala hapa pamehudhuriwa na watu wakubwa na nyie nyote mnawaona, lakini hapa kuna maimamu wapo hapa, walimu wa madrasa, wazee wetu ambao wanaweza kutuzaa na sisi kuwa wajukuu wao, kina baba na kina mama na waona nyote kwa pamoja na waamkia kwa maamkizi yaliyobarikiwa, maamkizi yaliyofundishwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninayo heshima na furaha kubwa sana mimi kuwepo hapa muda huu. Namshukuru sana Mola wangu kwa sababu imani nilionayo, nimekutanishwa na watu wema, nimekutana na watu wema. Naomba nisidhaniwe kama nimekusudia kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hii ni hakika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha akisema, dhannu bil mu'minina khaira. Ukikutana na watu walio na imani, dhana yako kwao iwe njema, uwadhanie wao ni watu wema. Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na watu wenye imani ndiyo nyinyi nyote mlokuja hapa, na ni hiyo hiyo imani iliyokuleteni hapa. Lam takhruju min amakinikum kurha, hamkulazimishwa kuja hapa. Hakuna hata mmoja akitizamwa uso wake ni kama majuburu, makhuru, ameletwa hapa kwa kushikiwa bastola. La, kilichokuleteni hapa ni imani yenu. Mnataka radhi ya Mwenyezi Mungu, mnataka muunganishwe kwenye kundi la wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad. Siwezi kuchelea kuona kama nyie ndio waumini. Ikisha thibiti nyie ndio waumini wenyewe, Mtume kasema dhannu bil mu'minina khaira. Kwa hiyo mimi nimekutana na watu wema, na muomba Mola wangu kwa hakika kama alivyotukutanisha hapa wakati huu, hivi hivi akatuweke peponi siku ya Kiyama. Nilipoletwa hapa na al-akh al-fadhil wal ustadh al-kamil Sheikh Yusuf, aliniambia kuna muhadhara hapa, lakini amenifanya kuwa mfano kuwa ni mchezaji huru. Wengine hapa ni mnajua jua michezo kidogo. Mchezaji huwa ana timu yake na anajua anakwenda shindana na timu gani, na ana nidhamu mahsusi ya namna ya kuvaa, basi hujiandaa hivyo. Mimi nimewekwa kwenye kiti hiki nikafanywa ni mchezaji huru, kwa maana ya kwamba sijapangiwa cha kusema. Ni kama vile Sheikh Yusuf ameniingiza kwenye bahari akanambia ogelea unavyotaka. Sijui kama nishukuru, sijui nilalamike, sijui nifanye nini kwa hakika.
Walakin nipeni idhini yenu nyote mlokaa hapa, maana mie ndo mdogo wenu, udhaifu wenu, mtumishi wenu. Mniridhie tuzungumze kidogo kuhusiana na jambo linaitwa al-alaqa. Tuzungumzie mahusiano. Mahusiano ni kitu amekiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahusiano, wewe unahusiana na nani na kwa namna gani, na mahusiano yako yanakwisha lini? Al-alaqa. Kadiri kumbukumbu za kielimu tulizosomeshwa na mabwana hawa, tumeambiwa na tulipoambiwa tumefahamu, innal alaqata alaqatani, mahusiano ni aina mbili. Idha salaka sail kam aqsamul alaqa, mahusiano yanagawikaje? Umjibu huyo anokuuliza, umwambie mahusiano ni aina mbili. Tuna mahusiano aina mbili tu. Al-alaqatul ula ha hiya al-alaqatu bainaka wa baina Allahi khaliqik. Uhusiano wa kwanza ni baina yako wewe na aliyekuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhtisaran shadidan, wewe na Mola wako mnahusiana. Ni muhimu kujua hivyo na ujue tunatakiwa kuhusiana namna gani mie na Mola wangu. Wathania, mahusiano ya pili, hiya al-alaqatu al-mawjuda bainaka wa baina ghairika min makhluqati llah. Uhusiano wa pili ni kati yako wewe na viumbe wenzako, mnahusiana. Hakuna mahusiano ya tatu, ni wewe kuhusiana na Allah na wewe kuhusiana na viumbe wenzio. Ndugu zangu, mahusiano haya aina mbili. Kuna mahusiano ya muda, alaqatun munqati'a. Kuna mahusiano yanakwenda kisha yatakwisha, na mahusiano mengine ni mahusiano ya kudumu, alalaqatu daima, hayo hayafi. Kabla ya kwenda mbele zaidi, ni wanasihi kwa hakika, baada ya kutangulia kuwa najipa nasaha mwenyewe, tuheshimu heshima ya juu ya kwanza kabisa yale mahusiano yasiyokwisha. Yale yatakayokwisha tusiyatupe, kwa sababu yote kayapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kipaumbele cha kwanza iwe ni kuyalinda, kuyathamini, kuyaheshimu sana mahusiano ambayo hayamaliziki. Ni mahusiano gani yasiyokwisha? Hiya al-alaqatu bainaka wa baina Allah, ni uhusiano kati yako na Mungu, huu hauishi kama utakavyonielewa muda mfupi ujao. Halafu kuna mahusiano baina yako na viumbe, mahusiano yale huisha. Pia nitaeleza yanakwishaje na yanakwisha lini. Ayuha al-ahibba, mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala yameanza toka we si kitu, mundhu kunta min al-adam, toka uko kusikofahamika na mtu ila Mungu, huko ulikuwa unahusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitaki niende mbali sana huko fi alami dhur, la, nataka kuanzia hapa pafupi. Ndugu zangu, Allah katueleza tulipatikanaje, malighafi ya sisi kupatikana kilikuwa kitu gani, yani ile raw material Allah kaieleza, na aya tunaihifadhi sote hapa. Yaqulu alhaqu tabaraka wa taala, falyanzuri linsanu mimma khuliq, mimma khuliqa. Yujibu subhanahu bidhatihi, khuliqa min ma'i dafiqin yakhruju min baini sulbi wataraib. Alaya mashhura, ndio tumeumbwa hivyo. Mola anasema tumeumbwa kwa maji. Atazame mwanadamu ni kwa kitu gani aliumbwa. Mimma khulika, kilitumika nini kwani mpaka ukawa wewe? Sasa kwa kuwa we hukuwepo, Kwa hakika hujui, lazima akujibu yule yule aliyekutengeneza, ndo anajua alitumia nini kukutengeneza. Na kwa kweli anasema khuliqa min ma'i, mwanadamu ameumbwa kwa maji. Dafiqin, hiyo ni sifa ya maji wakati wa kutoka, ma dafiqin. Akatueleza na yanakotokea, min baini sulbi wataraib. Ndugu Waislamu, ndugu wenzangu wana muhadhara na mashekhe hapa wote wanajua maji hayo ambayo ndiyo chimbuko lako, ndiyo asili yako. Maji hayo asili yake ni vyakula na vinywaji unavyokula. Aslul mani minal ut'imati wal ushriba allati tunawiluha, vinywaji na vyakula unavyokula ndiyo chimbuko la kupatikana maji ambayo umezaliwa nayo wewe. Sasa huko kaanza Mungu kuhusiana na wewe huko. Kwa kuwa haya maji chimbuko lake ni vyakula, chakula ulipataje? Anasema Mola, falyanzur al-insanu ila ta'amihi, falyanzur al-insanu ila aina, ila ta'amihi. Kwa kuwa wewe asili yako ni vyakula na vinywaji vilivyozalisha maji ukazaliwa wewe, hivyo vyakula vilipatikanaje? Anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba. Ma alladhi yani hadha? Mata'an lakum wa lian'amikum. Chakula chako kinapatikana hapo, ambacho kikishaliwa kitazalisha maji, yale maji uwe wewe. Hicho chakula alikiotesha Mwenyezi Mungu hicho. Ina maana Mungu alianza kuotesha kwanza mimea ili baadaye uje kuwa wewe. Kuanzia huko mnahusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabwana watukufu mlioko hapa, Abdullah bin Hudhafa as-Sahmi alitumwa kwenda katika miji ya Rum kupeleka habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akenda kutana na Kisra. Kwa Kisra alipopata barua ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaduuhu ila alislam, famazzaqa Kisra kitaba Rasulillah. Kisra akaichanachana barua ya Mtume. Kwa nini? Imekosewa. Wafalme wa Rum na wale wa Fursi, kina Kaisar na kina Kisra, kaida yao ilikuwa ukimwandikia barua lazima jina lake lianze kuwa juu alafu lako lije chini. Yani kama mimi namwandikia barua Al-Akhi Al-Karim Sheikh Kidago, nianze kuandika hivi: ila Sheikh Al-Jalil Sheikh Yusuf Muhammad Kidago min haqiri Llahi Uthman bin Khamisi. Uende na usulubi huo. Ukianza kutaja jina lako kabla ya jina lake, barua yako hasomi, umekosea kanuni. Na barua ya Mtume imesema min Muhammad bin Abdullah wa rasuli ila Kisra adhimi Rum. Jina la Mtume ndo limeanza juu. Akasema man hadha alladhi yuqaddimu ismahu alayhi, mtu gani huyu? Yani jina lake ndo kaweka juu, kwani mimi hanijui? Kwa nini katanguliza jina lake kabla ya jina langu? Famazzaka risalata rasulillahi kabla alqiraa, barua yenyewe hakuisoma hasa, haifai, haina hadhi ya kusomwa, jina lake limeshushwa chini. Akachana chana barua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hudhafata Sahmi amerudi kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallahi, inna Kisra kad mazzaka kitabak, barua yako imechanwa. Mtume akainua mikono mbinguni akasema, Allahumma mazziqi mulka Kisra kama mazzaka kitabi, Mola wangu nakuomba uchane chane ufalme wa Kisra kama alivyochana barua yangu. Mtume amefariki sallallahu alayhi wasallam kwenye khilafa ya Sayyidina Abi Bakari ni Siddiq. Alitumwa mjumbe kupeleka barua nyingine kutoka kwa Sayyidina Abi Bakari. Kisra akaikataa. Sasa likatayarishwa jeshi. Jeshi lile linaendeshwa na kuongozwa na Saifullah al-Maslul Khalid ibn al-Walidi, ndio amidul jaish. Wamekwenda zao kwenye vita, sote tunaijua inaitwa Ghazwatu Yarmouk.
Wamekwenda zao mpaka kule. Walipofika Kisra amewauliza, malladhi jaa bikum, mbona nakuoneni mko hapa, mna shida gani? Malladhi hamalakum ila biladina, mna shida gani? Semeni. Khalid alimwambia, nahnu qaumun nashrabu dimaa an-nas walaqad balaghana anna fi ardhikum hadhihi ahla dimaa. Sisi kama hutujui introduction yetu, sisi ni watu tunakunywa damu za watu, ndo chakula chetu, na taarifa ilotufikia kwenye mji wenu huku kuna damu tamu sana, ndo tumekuja kunywa. Tafsiri ya haya maneno, imma an tuslimu wa imma an nashraba dimaakum, kuna mawili tu, tutakunywa damu zenu au la sivyo mtasilimu. Imma an nuqaddimakum ila an-nari bisuyufina au tuqaddimunana ila aljannati bisuyufikum. Mawili hapa, tukuwahisheni motoni kwa panga zetu au nyie mtuwahishe peponi kwa panga zenu. Hapa maneno yatakwisha. Kisra kafura kakasirika, anamwambia man hadha bihaqi llah atajitari alayya bimithli hadha, jeuri mkubwa wewe unanambia maneno hayo mimi? Atadri man ana, anafika man ana, mimi nani kwako mpaka unambie hayo? Kisra Khalid akamwambia Kisra, mimma a'lamuhu anta maniyun jaf, mimi nakujua we ni manii iliyokauka, we ni manii tu, ila manii hiyo imeota ndevu, manii hiyo imepata mifupa, wewe ni manii kavu. Wa ha anta alladhi nazalta min majra albauli marrataini, marratan min sulbi abika ma'an mahina wa marratan min rahmi ummika tiflan wa janina atatakabbaru ala Allah. We ni manii kavu, na kusema kweli umepita kwenye barabara ya mkojo mara mbili. Mimi nakujua hivyo. Njia unaopita mkojo na wewe umepita mara hizi. Mara ya kwanza umepita unatoka kwenye kifua cha babako, unaingia kwenye tumbo la mamako, umepita barabara ya mkojo. Na mara ya pili umetoka kwenye tumbo la mama unatoka duniani, umepita kwenye njia ya mkojo. Leo wewe manitu bwana una kiburi cha kiasi hiki. Hayo maji hayo ndo sisi tulokaa hapa. Sisi tumetokana na hayo maji. Kayatengeneza nani maji hayo mpaka leo tuko hapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake wewe unahusiana na Allah kabla hujawa hayo maji, mpaka umekuwa hayo maji, mpaka ukaingia tumboni. Ya subhanallah, kule tumboni unamjua alokuwa anakushughulikia? Tumboni ulikuwa unakula, ulinunua wapi? Tumboni kuna genge. Tumboni ulikuwa unakunywa, kule tumboni kuna tenki la maji yako kule. Hadi yale mama anywe mama ndo na we ule. Swarf na mizani za kufanya transmission, chakula kitoke kwa mama ili na we ukipate. Mfanyaji kazi hiyo alikuwa nani? Kote huko unahusiana na Mungu subhanahu wa ta'ala. Umekaa tumboni miezi 9, Mungu anakuchunga fi kulli lahdha na kuangalia tu, uko naye. Ikafika siku unatoka tumboni kwa mama, unatoka kwenye hii dunia, unakuja. Kile kitendo, lile zoezi la we kuzaliwa siku ile, Mungu alikuwepo, ameingilia kati, anakuchunga pale. Na Qur'ani imetueleza thumma sabila yasara. Nataka mjue Waislamu wenzangu, kitendo cha mwanadamu kuzaliwa, asipoingilia kati Mwenyezi Mungu zoezi lile, akaachiwa kazi ile daktari au mkunga au nesi peke yao, atakufa mama, atakufa na mtoto. Wala hawana ujuzi na elimu yoyote, we utoke salama. Lazima Allah afanye shughuli zake, we utoke. Thumma sabila yasara. Umezaliwa, unatoka kwenye hii dunia, Mungu yuko na wewe tu. Halafu akakutoa Allah na lugha ya ajabu kabisa, ayuha sada wal qada. Akikuuliza muulizaji hapa duniani, hapa si kuna makabila mengi? Jamanini, dunia imejaa makabila hii. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila.
Wa kabail. Kabail ndio sighatu muntahi aljumui. Makabila tele yamejaa kwenye hii dunia. Akikuuliza mtu hivi lugha gani ndio kubwa? Katika lugha zote kubwa ni ipi? Ukiwa sio mwerevu utataja Kiingereza. Kiingereza lugha ndio ya juu kabisa hiyo. Umekosea kweli. Kiingereza. La haula wala quwwata illa billah. Unaweza ukasema basi Kiarabu, lugha kubwa ni Kiarabu. La, Al-Imamu Abu Shama anasema al-lughatul kubra fi hadhihi duna huwa al-buka. Lugha kubwa kushinda zote duniani ni kilio. Kulia ndo lugha kuu kushinda zote, na ndiyo lugha wameongea binadamu wote. Alikutoa Mungu na lugha hiyo. Hiyo lugha kaongea mzungu, lugha hiyo hiyo ya kulia kaongea Mpare, lugha hiyo hiyo kaongea Mnyamwezi, lugha hiyo hiyo kaongea Mhindi. Lugha ya kulia tumeongea wote. Hichi Kiingereza kuna watu hapa hawajui hata kuomba maji. I want water hajui. Sio? Lugha ya Kiarabu mpaka ukutane na mabwana hawa wakupe mizani zile na mipango. Unafahamu? Hapa tuko makabila, tukiamua kila mtu aongee kabila yake hapa, kutageuka sinema hapa mpaka tutakimbia hapa. Sinema kubwa sana. Lakini lugha farida wahida tumeitumia sote ni lugha ya kulia. Hiyo lugha akakutoa nayo Mungu hapa ili usaidiwe. Ulipotoka tumboni kwa mama, cha kwanza lugha hiyo ulitumia, ulilia. Hata ukiulizwa kwani ulipozaliwa ulililia nini, utasemaje? Nani alikuwa anakudai? Una kesi na nani? Una ugomvi na nani? Sasa unalilia nini? Waladatka ummuka bakia wannasu hawlaka yadhhakuna surura fa'mid ila amalin takunu idha baku fi yawmi mautika dhahikan masrura. Umezaliwa umelia. Sasa ile kulia ilikuwa ndo unaanza kutumia lugha kubwa hapa duniani. Toka umetoka kwa mama hapa tumboni mpaka miaka miwili mitatu ulikuwa unaongea lugha gani? Hivi ukipata kiu kipindi kile unataka kuambia waliopo na kiu, ulikuwa unaongeaje? Ukiwa na njaa unataka uzingatiwe upewe chakula, uliongea vipi? Haya, unaumwa, umeamka na homa, kichwa kinakuuma kweli. Tuliumwa vichwa si tukiwa watoto wachanga, usidhani hujaumwa. Na ulijieleza. Ulijieleza vizuri, naumwa kichwa. Ulijieleza vipi? Au huku Hedaru mna lugha nyingine kipindi hicho? Shekhe atanambia siri. Sote tulilia. Sote tumelia. Na lugha hiyo kwa kuwa Mungu unahusiana naye huko, alimuweka mtu kwa ajili ya kutafsiri lugha hiyo. Asingemuweka huyo mtu ungekufa. Na hasa tungebaki sie wanamume. Lugha hiyo tuna tabia si nzuri kidogo, Sheikh Yusuf. Mtoto akilia, baba huwa anaita kile kilio ni kelele. Na atasema, chukua mwanao bwana, kazidi kelele huyu. Kumbe anaomba maji. We unaomba maji, baba anaona kelele. We unaumwa tumbo linakuuma kweli kweli, baba mbona kazidi kelele huyu? Lakini kuna tarjuman, kuna mfasiri wa lugha hiyo. Hiyo lugha mwenyewe ni mama. Mama akikuona unalia, akikutizama anajua hii ni njaa. Na akikusindilia kijiko cha uji unaanza kucheka, muda kapatia. Yeye ndo mwenye kufasiri ile lugha. Mama anakutizama, jamanini, anaona mtoto analia huyu, anasema hata hili ni tumbo hili. Mama alifasiri hiyo lugha, na tumetumia sote lugha hiyo, hakuna mtu hajatumia hapa mwenye kufasiri hiyo lugha. Na ndio maana jamani, tuwaheshimu sana mama zetu. Mama zetu wengeungana na baba zetu kwenye kuona kwamba kile kilio ni kelele, tungekufa wote hapa. We unaumwa, baba anaona kelele, na mama angeona kelele, usingepelekwa hospitali, ungefia chumbani. Mama akajua hii sio kelele, mpeleke hospitali, ana homa, na ukipimwa una homa kweli. Amepatia kufasiri yule mama. Huko kote unaye Allah subhanahu wa ta'ala, hajakuacha. Umeendelea, umeendelea mpaka leo, Mungu uko naye. Hapa tulipo Mungu tuko naye. Al-Qur'anul Karim yukarriru al-mas'alata wa yuwaddihuha. Allah anasema walaqad khalaqna al-insana Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mishipa ya shingo yako iko mbali zaidi kuliko Mwenyezi Mungu alivyokuwa karibu na wewe. Allah kaukaribia sana, uko naye sana hadi hapa tulipo, hajakutupa mkono. Anakupeleka Mungu mpaka siku inafika, kaona sasa kwa kadari yangu huyu muda wake ukaa hapa umekwisha. Maana muda wa kukaa hapa jamani utakwisha, au sio? Na kama ulivyoletwa na Mungu duniani hukushauriwa, na siku ya kukuondoa hutoshauriwa. Ushauriwa umekuwa nani? Mbona ulipokuja hujashauriwa? Halafu Mungu mpenzi kweli, wallahi akhi. Mungu hakutushauri kutuleta duniani, lakini alipotuleta kumbe kapatia, tukapapenda. Utashangaa sana. Wewe si ukuulizwa? Halafu ulipofika sasa tumepapenda hapa, na ndio maana hatutaki kutoka. Hatutaki kutoka kwa sababu pameturidhisha. Tukae hapa hapa tu. Sasa unataka ukae mpaka lini? Kila mtu alokufa, msidhani alikufa kwa sababu alihitaji kufa. Alikufa kwa sababu ni sunnatullahi ta'ala ala khalqihi. Mungu kaweka thakafa, lazima ukae kwa muda na akuondoe. Na sisi hapa nikiangalia tumebaki muda mfupi kuondoka. Hapa hatuna muda mrefu hapa, na kuna wengine sura zenu nikiziangalia mpaka naogopa kidogo. Naogopa sana. Sheikh Mwenyezi Mungu atupe umri inshallah. Kuna lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Kuna mtu ukimwangalia, sijui siku mbili zimebaki, sijui moja na nusu. Tutaondoka hapa. Saa ya kuondoka, saa unakufa. Unaye Mungu mpaka hapo kwenye sakarati mauti, Allah yupo. Someni suratul Waqi'a. Amma idha balagatil hulquma wa antum hina idhin tandhuruna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Kitandani wamezunguka watu, unarudi, ulikuja muda umekwisha, unarudi. Kitandani kuna mpenzi mkeo, kitandani kuna wapenzi watoto wako, kitandani pana watu. Wal atibba'u mushtaghiluna la'allahum yatuna lahu ramakan min alhaya. Madaktari wako very busy. Na wanasema tunashughulika kuokoa maisha yake, tunapambana kuokoa maisha yake. Hamuwasikii? Yaqulu Shafi'i aljalil, inna at-tabiba lahu ilmun yadullu bihi in kana lilmar'i fil ayami ta'khiru hatta idha mantahat ayamu rihlatihi hara at-tabibu wa khanatuhu al-aqaqiru. Shafi anasema daktari ana elimu. Daktari asikasoma, ana elimu, anaelekeza mambo kwa elimu yake. Lakini uhodari wa daktari ni pale mgonjwa itakapokuwa muda wake ya kuishi bado upo. Kama muda bado upo, umri, pale utauona uhodari wa daktari. Zikimalizika siku, muda umekwisha, hara tabibu, daktari anababaika kama vile sisi wengine tu. Maana maisha usema bana, hapa tunasubiri muujiza wa Mungu tu basi. Daktari mmoja aliniambia, Sheikh, tunangoja muujiza wa Mungu tu. Nikamwambia mbona hujaungoja toka juzi? Muujiza wa Mungu ndio unaokumbuka saa hizi. Sisi tunaujua muujiza wa Mungu kabla hujaanza udaktari wako huu. Wa khanatuhu al-aqaqiru, mizizi yote siku ile inakuwa na khiana. Dawa aloitegemea hii ndiyo mujarabu kwa maradhi haya, ukipewa ndo unazidiwa. Siku ile hakuna udaktari tena, Allah yuko hapo. Nahnu akrabu ilayhi min hablil warid wa nahnu akrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Unakufa Mungu, unaona ulikotoka naye, sisi tunaelewana. Tokea maji yalofanya ukazaliwa, hayo aliyatengeneza Allah. Allah ndo alokuhamisha toka kwa baba ukahamia kwa mama, kazi hiyo kafanya Mungu. Na halafu kule tumboni ilikuwa shughuli zake yeye, namna yako ya kuishi. Siku umetoka Allah alikushughulikia mpaka leo Mungu tunaye, na hadi saa ya kufa. Wa nahnu akrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Saa ya kufa Mwenyezi Mungu yupo anakushughulikia. Sasa ukifa unaenda wapi? Unarudi kwake. Sote tunajua tukifiwa tunasemaje sisi? Inna lillahi wa inna ilaihi ilallahi rajiuna. Tunarudi kwa Mungu. Tulitoka kwa Mungu, tunarudi kwa Mungu.
Na ukirudi kwake anakusubiri. Unaye tu. Unaye tu. Ukishazikwa wataondoka watu wote. Tutaondoka sote, hata kama baba yako alikupenda vipi. Hawezi kusema jamani, mwanangu siwezi kumkosa, hebu huu mwana ndani utanueni kidogo hapa, ziwe nafasi mbili, mimi nilale na mwana. Yuko baba huyo? Akizidi sana takwa atafanya juhudi ya vile vikoleo kutumia vingi kukufukia. Ujue mapenzi yake makubwa sana huyo mzee, anakufukia. Sote tutakuacha kaburini, utabaki na Allah, na atakwambia abdi laqad raja'u watarakuka wa fi turabi dafanuka walau dhallu ma'aka hahuna ma nafa'uka walam yabka ma'aka illa ana wa ana alhayyu alladhi la amutu. Mja wangu nisikilize, jamaa zako wameondoka hapa, washakuzika ardhini, wamekwenda zao, na hata wengegoma wakaamua hawataki kuondoka. Walau dhallu ma'aka, wengesema si hatuondoki, tunampenda sana huyu, kweli tushamzika, lakini hapa hatuondoki. Kubaki kwao kusinge kufaa kitu. Ala mabwana, tukiamua hatuondoki kaburini pale, tunakaa sisi tugeuze pale ndio kambi yetu, mule ndani ndio faida gani inakwenda? Anapata faida gani kama si hatuondoki? Uliyebaki naye hapa ni mimi Mola wako. Hana mbie umekuja na nini hapa? Nilikupeleka ukakae kwa muda huko, sasa usharudi kwangu, umeleta kitu gani? Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema inshallah. Haya ni mahusiano yasiyokwisha. Utakaa pale magereza selo pale zinzanatil qabri fi barzakh, utakaa kaburini kwa muda, halafu na pale utatolewa, utakwenda simamishwa mbele yake siku hiyo, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Sote tutasimama siku hiyo kwa aliyetuumba. Ana sisi toka hatujazaliwa mpaka tumeishi, hajatuacha mpaka tumekufa, yupo tu, mpaka tuko kaburini, Allah tuko naye tu, mpaka tumetolewa makaburini, tuko naye tu. Na sasa tumesimama kwenye mahakama yake, anataka kumalizana na sisi. Fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Litachukuliwa kundi lipelekwe peponi. Mwenyezi Mungu atutie peponi sote hapa. Allah asiangalie machafu yetu, asiangalie na dhambi zetu, asiangalie dhufu yetu, aangalie huruma yake mwenyewe, aangalie ukubwa wa mapenzi yake kwa viumbe wake, ili tupate salama mbele yake. Asitutie motoni Mola wetu, moto hatuuwezi kabisa, atuhurumie kabla hatujafa. Ndugu Waislamu, tukifika peponi basi ugomvi na Mungu umekwishia hapo. Hakuna tena kesi we na Allah. Ukifika peponi basi, na peponi ndo peponi tena, pepo yenyewe ya mwenyewe, ameandaa mwenyewe, ukaburudike. Kila siku nimewaambia watu, na hapa shekhe natamani niseme, mimi kuna mambo toka kuzaliwa Allah kanichunga sijayafanya mpaka leo. Moja ikiwa ni kunywa pombe. Sijanywa pombe mimi kabisa. Uchafu huu. Ha! Na sote Mungu atulie tusinywe pombe, sio? Peponi kuna mto. Mto mzima. Naharun min khamrin ladhatin lisharibin, peponi. Nimemwambia Allah, mimi siku nikifika akanambia Uthman, haya pepo yako hiyo. Mimi kwanza napiga mbio nyingi sana kwenda kwenye mto wa pombe. Sijanywa huku. Sasa ndo zamu yangu imefika. Na wala sitaki glasi. Glasi kucheleweshana tena. Mimi nikifika mtoni naingia mule mule kabisa mtoni mule. Nazama, nikiibuka nimekunywa. Nazama tena kule. Ghalibu ya vitu ulivyokatazwa duniani ndiyo halali yako ukifika mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kile kikundi cha kina mama nilichotayarishiwa kule. Alimamu Swawi anasema mtu mmoja peponi mwanamume atapewa wanawake 12,100. Wote wakezo. Usitafute swali kuniuliza itakuwaje. Hapa duniani wanne tu nanga inapaa wawili. Sasa kule 12,000 mambo ya acha maswali hayo. We omba ukaingie peponi. Innal jannata hiya daru tamattu'i watarafu. Peponi ni nyumba ya burudani. Allah atakutia peponi, atakupa na uwezo wa kumudu starehe zilizomo, ukaburudike. Mungu atutie peponi inshallah. Umeona mahusiano ya kudumu hayo? Namaliza maneno yangu kuambia mahusiano yenye mwisho. Mahusiano yenye mwisho ni kati yako na viumbe wenzio. Ikiwa umeoa au kuolewa, Siku ukiachana na huyo uliyemuoa au ukafa, anaendelea kuita mmeo. Mkeo ushakufa, kabaki we bado mmewe. Ikimalizika eda akaja mtu mwingine, na atakuja mwingine. Kuna wengine wanajadili habari ya mkeo kabla hata hujazikwa bado. Ameacha wake wanne, sasa yule wanne umri wake mnaujua. Wanajadili kabla hujazikwa. Akishachukuliwa na mume mwingine, anakuzingatiaje? Wewe bado mmewe eti? Mmewe ni mtu mwingine. Saidina Ali katembelea makaburini, akawaambia salamu alaykum ayuha dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu ta'ala bikum lahiqun. Kawaombea dua, ghafara Allahu lakum wa jama'ana wa iyyakum fi dari mustaqarri rahmati. Akawaambia inna buyutakum sakanaha ghairukum wa amwalakum warithaha ghairukum wa azwajukum allati ahbabtumuha hubban jamma tazawwajna bighairikum. Ukariru almas'ala, inna buyutakum sakanaha ghairukum, majumba yenu mlokuwa mnakaa sasa hivi wanakaa watu wengine. Nyinyi si mmeondoka, majumba si mmeacha, hayako matupu, wanakaa wengine. Pengine umekufa, jumba linakaliwa na mlevi kabisa wa mtaani, anakuja kaa nyumbani kwako. Wa amwalakum warithaha ghairukum, mali zenu wamerithi wengine. Almalu lahumul yawm walhisabu alaikum, ile mali sasa hivi ni yao, lakini maswali mtaulizwa nyinyi. Wa azwajukum tazawwajna bighairikum, wake zenu mlowapenda sana wako na jamaa wengine kule. Jamaa jingine pengine limemuoa mkeo, lilikuwa adui yako kabisa, ulipendi hata kuliona, leo liko na mkeo. Sasa we sio mkewe tena, uhusiano wa ndoa umekwisha hapo. Ulikuwa umeajiriwa sehemu unafanya kazi, ukisha staafu pale ukishafukuzwa kazini, huwa unafanya kazi na baadaye unafukuzwa, au sio? Lakini ukifukuzwa, wana lugha nzuri wale, hawatumii shadidul lahja, hawakwambii tunakufukuza, wanakwambia una staafu, wewe una staafu. Lugha safi kabisa. Ile ya kwanza strong speech inaumiza kidogo ile, una staafu, na wewe unatangaza bana, mimi na staafu. Hakika ni kwamba umefukuzwa. Wewe umefika umri ambao pale kazini hutakiwi, wanatakiwa wengine damu changa, wewe umekwisha habari yako, tunakufukuza. Lakini wewe jamani, ndo mnanifukuza, tumefanya kazi una staff. Wewe una staff. Ukishastaafu ukafukuzwa pale kazini, yale mahusiano yako na bosi yanaendelea bado, bosi wako yule. Mahusiano kati ya viumbe kuna saa yanakwisha. Allah akasema mwisho wa haya maneno, siku ya Kiyama yupo mtu atatamani mkewe, mwanawe, baba yake, mama yake, jirani yake na watu wa ardhini wote watiwe motoni apone yeye. Yawaddu almujrimu la yaftadi min adhabi yawmidhin biman bibanihi wa sahibatihi. Mwisho nini? Likulli mri'in, kila mtu atiwe botoni apone yeye tu. Hivi anokuombea dua Mungu watie botoni hawa, unahusiana naye huyu kweli? Mwenzio eti? Jamanini, mahusiano ni mawili, kati yako na Allah na kati yako na viumbe. Usidharau mahusiano yoyote kati hayo mawili, lakini heshima, hadhi, kipaumbele, peleka heshima kwenye mahusiano kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo hakutupi mkono hata dakika moja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.